Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Anisa TV, karibu tena kwenye kipindi chetu cha Nusratun Nisa. Natumai upo salama, jiunge nami hadi tamati. Mimi wako Kamar Ali. Na mtazamaji wangu, siku ya leo kusema kweli nina mgeni ambaye ni kama surprise, sikumtarajia kivile, lakini kwa sababu ashafika basi inabidi tusikie stori yake ya nusura yake. Bila kupoteza wakati, ungana nami tumuintroduce mgeni wetu wa leo, atupe stori yake, tufurahike, tuelimike, tuburudike insha Allah. Naam, dadangu, karibu sana katika studio za Anisa Media. Pengine tuelezee jina lako na umetoka wapi?
Naam, shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Zuhura Twalib, natokea Kisumu Kaloleni.
Naam, Zuhura Talib, watu wa Kisumu Dala, mumewakilishwa mbaya sana. Naam, karibu sana dada Zuhura Talib kutoka Kaloleni, tuelezee stori yako.
Mimi katika umri wangu na mwaka 26. Naam.
Naam dada, sasa imekuwaje pia tushakupata kwenye studio? Naambia watazamaji wangu waipiga surprise.
Naam.
Naam.
Leo nimekuja wakati katika ile harakati ya kutembea tembea katika mji wa Mombasa, nikapata kwamba kuna mama ambao kwamba alikuwa ni mlezi wangu almaarufu akijulikana kama Ustadha Aisha Abdillah, lakini sisi kwa tunamtambua kama Ummul Khair.
Khair.
Naam, mama mwenye kheri zake mingi ambazo kwamba hazitabiriki, hazielezeki, na sisi hatuna cha kumlipa isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo atakuwa ni mwenye kumlipa.
Allah amlipe. Kwa hivyo unaniambia ulikuwa wapita pita ukasikia.
Nilikuwa napita pita tu nikapata habari kana kwamba yani kuna studio ambayo kwamba ni ya wanawake, yani ndio itokee kama wanasemaje, ni kitu ambayo kwamba hukutarajia. Kwanza kama nilivyokuambia, natokea Kisumu Kaloleni na mimi ni Mjaluo.
Hey. Mashallah, tabarakallah.
Naam, na utapata katika yani jambo kama hili la dini ama nini, watu wengi huwa wanafikiria maybe Waswahili peke yake ndo huwa ni wasomi, ama labda watu ambao kwamba wamekuwa ni kabila tofauti tofauti.
Aha.
Wakati unapoambia mtu ni Mjaluo, yani anaona kana kwamba ni jambo la kufurahisha, kwa sababu ni nadra sana upate makabila ya bara wamekuwa ni wasomi wa dini.
Kweli, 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 kweli.
Naam. Na alafu kitu jambo lingine hii kupata nusra kutokamana na mama. Wakati mwaka wa 2009, 2009 ndio ilipata bahati ya kupata nusra kama hii, na hiyo ilitokea baada ya baba kufariki.
2009. Aha.
Baba yetu alikuwa ni mwenye kupata kuvamiwa na majambazi, akawa ni mwenye kufariki katika ule mji wa Kisumu. Baadaye maisha ikaanza kukua tabu, ikawa shida.
2009. Ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
Nilikuwa na mwaka 11 wakati huo. Naam. Sasa tukawa tunaendelea hivyo hivyo, alafu sisi wenyewe katika ile hali ya maisha ambayo kwamba ni dhiki na shida, hatukuacha kwanza kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ilikuwa ni wakati mgumu, na unaambiwa hakuna jambo gumu kama kuondokewa na mzazi ama wazazi. Naam. Sasa baada ya baba kufariki, maisha ikawa inasonga mbele katika hiyo njia ya shida na dhiki, lakini alhamdulillah ikaja ikawa nusra kwetu sisi tuliposikia katika mji wa Mombasa kuna mama kwa jina Ummul Khair amefungua orphanage yake na anakuwa ni mwenye kuchukua mayatima.
Naam, uliweza kusikia vipi kuhusu Ummul Khair?
Mimi na Ummul Khair yuko Mombasa, wewe upo Kisumu. Hii link sasa inakuwa vipi?
Habari hizo zilikuja na shangazi yangu, yeye anaishi katika mji wa Mombasa.
Oh, aha.
Na baada ya kusikia kwamba kuna sehemu imefunguliwa madrasa ya mayatima, ndo akawa ni mwenye kuleta hizo habari kwa mama. Kisha mama akawa ni mwenye kufurahi kwa sababu amejua tayari mwanangu atakapoenda kuisoma dini yake atakuwa ni mwenye kumjua Mola wake, na huenda ikawa ni nusra kwake yeye kuja kupata kukua banati mwema, aje awe ni mwenye kueneza dini katika mji wa Kisumu.
Subhanallah, Allah ampe kheri mamako.
Amin, amin.
Kumaanisha yeye mwenyewe alitamani wewe upate kheri kwanza kuanzia hapo.
Naam.
Kwa hivyo malezi ya dini yameanza nyumbani, yameanza kwa mama, ametamani wewe upate kheri, na ndio sasa kheri ndio hiyo ambayo ushasikia kwamba kuna mahali fulani kuko hivi kuko hivi, kuna mayatima.
Naam.
Na kisha baada ya hapo,
Baadaye ikawa Ummul Khair akawa ni mwenye kutusimamia katika kukubali lile ombi letu ya sisi kuja katika kituo kama hicho cha mayatima. Na wakati huo ilikuwa katika mji wa Mtopanga.
oh, aha.
Na sasa baada ya sisi kuja katika mji wa Mombasa, tukawa ni wenye kupokelewa hapo katika mji wa Mtopanga na mama ambao kwamba nimekwambia ni mama mwema, mama ambao kwamba alijitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ili kuwa ni mwenye kuninusuru mimi pamoja na mabanati wengine tuliokuwa nao. Naam.
Sasa ushafika Mombasa, wanikimbiza dadangu, ushafika Mombasa 11 years old, umekuja ambao wewe enda kwa mama Ummul Khair. How was it? How was the culture shock? You know, for me, mi pia nilikuja Mombasa a few years ago and nilipata culture shock kulingana na mahali mimi nilikuwa nimetoka. It was a bit different from what I was used to and wale watu nilikuwa nimezoeana nao, lakini nilikuja na nikapata good experience. Now, how was it for you?
Kwangu mimi wakati wa kwanza ilikuwa ngumu kwa sababu ndo mara ya kwanza. Kwanza nikikumbuka hapo nyuma ilipata kama nimepitia shida, dhiki, maana mzazi ndio tayari ashafariki, hatujui hali itakuwa vipi. Lakini baada ya kuja Mombasa ilikuwa ni uzito mara ya kwanza, kwa sababu unaenda sehemu ambapo kwamba haujui watu, haujui mtu, yani ndo umefika. Na saa hizo pia ni mtoto mdogo, unawaza mama ndo yeye ashanileta ananiwacha, nitakuwa vipi mimi katika mikono kama katika mikono ya mama ambapo kwamba ni Ummul Khair. Lakini Mwenyezi Mungu akajalia, alikuwa ni mlezi mzuri, mwenye kupenda watoto. Baada ya kunipokea, mara ya kwanza nilihisi kana kwamba ni shida kwangu, lakini alhamdulillah katika yale mapokezi yake mazuri, hata mpaka kurudi nyumbani sikuwa natamani.
So uliingia Mombasa, wanasema kama vile wanasema kuingia Mombasa.
Kuingia Mombasa harusi, kutoka Matanga.
So aliwaweka wapi? Alikuweka wapi? Ulikuwa uko peke yako ama kulikuwa na wengine? Ilikuwa mko wapi?
Tulikuwa tuko wengi takriban, nikisema kwa hesabu ya haraka haraka, watoto karibu wakati huo tulikuwa karibu 30 tuseme. Sasa baada ya kutoka pale Mtopanga ndo tukahamia huku Bamburi. Ikawa ni nusra kwetu sisi. Alhamdulillah, bado mama alikuwa hivyo hivyo anatupenda. Tukaja katika mji wa Bamburi, akawa ni mwenye kutujengea maskani ambayo kwamba ni nzuri kuliko ile tuliokuwa mara ya kwanza. Mashallah, katika kuendelea na ile maisha.
Sasa mlikuwa mwafanya nini? Samahani, mlikuwa mwafanya nini hiyo wakati sasa ambapo umekuja kwa mama? What was going on hapa hivi?
Lengo na madhumuni pale ni kwa ajili ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa ni katika hali ya kujielimisha, kuitafuta yani nusra ya Mwenyezi Mungu, vile vile katika kutuongoza katika dini ya Uislamu. Sasa ikawa tunasoma dini na vile vile pia na skuli pale pale nyumbani
Yeye mwenyewe akawaingiza skuli, ikawa mwasoma mambo ya madini na skuli.
na dunia. Kwa tunasoma dini na dunia.
Muda mwingine tukienda skuli mwenyewe anatupeleka. Hataki tupelekwe na mtu kwa sababu anaona wanangu watapata shida, watakuwa na dhiki. Ile huruma ambayo kwamba alikuwa nao mama, mashallah, yani ni furaha. Mimi nakwambia yani sijui hata nikueleze vipi, kwa sababu vile alivyokuwa akitulea kama mama yetu aliotuzaa, subhanallah. Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua kile ambao kwamba amemwandalia, lakini ni raha na ni nusra. Mimi nawaambia jamani, mama alikuwa anatubeba kana kwamba ametutoa matumboni mwake. Hakuna siku ashasikia uzito, hakuna siku ashailalamika ati pengine majukumu imemchokesha. Kila leo tunamwona jinsi anavyohangaika kwenda kututafutilia, mpaka wamempatia jina omba omba wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Anaenda katika mlango moja ama nyingine kututafutia sisi, angalau tusiwe ni wenye kupata shida wala dhiki.
Unanikumbusha katika historia ya Kiislamu, wewe ndio ustadha wangu hapa, kidogo utanirekebisha kama nitakosea.
Naam. Naam.
Kuna mmoja alikuwa anaitwa ni Ummul Masakin, Zainab, sio?
Naam, naam. Naam, naam.
Karakta zake zilikuwa ni kama hivi.
Kabisa, mashallah alikuwa anapenda. Alafu kila wakati tunapokuwa ni wenye, kila wakati anapokuwa ni mwenye kwenda kutafuta, akileta yule ambao kwamba imekuwa ni kisababu ya sisi kupata hicho kitu, lazima atuambie tuwe ni mwenye kumwombea dua, kwa sababu anasema fulani na amekuwa ni mwenye kuleta kwa niaba yenu. Kwa hivyo mama amekuwa tu ni mtu mzuri katika huo muda ambao kwamba tulikuwa ni wenye kuishi naye. Amekuwa ni mwenye kutujali, anaenda mbio kwa ajili yetu, na mpaka sasa ninavyozungumza na wewe, huko aliko sijui, lakini najua hajabadilika, yuko vile vile.
Hajabadilika. Mimi napatana naye na deal naye na hajabadilika. In fact Allah amemzidishia katika milango ya kheri.
Naam.
Allah anachukua watoto zaidi, analea mayatima zaidi, na alhamdulillah ni kheri zaidi, na tunamwomba Allah ajalie kuwa itakuwa ni miongoni mwa amali zake njema siku atakuwa anazitajizwa amali kwa wingi zaidi.
Amin ya Rabbi.